Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Ni mstalaha mwingine ambao tutauzungumzia fursa. Nini maana ya fursa? Nini maana ya fursa?
Nafasi.
Nafasi. Nani mwingine ana fikra nyingine? Nyie ndugu kabisa, nyie.
Eh,
Ndugu kabisa. Naona majina, nimeona majina jana.
ndugu kabisa, baba na mama.
Nani mkubwa?
Mimi.
Nani mwingine ana maana ya, nani mwingine atatupatia maana ya fursa tofauti na hii?
Nafasi,
Si ndio imetajwa? Ulikuwa huko kumbe.
ruhusa, ruhusa.
Na? Kwa nafasi kidogo ama ruhusa hapana.
Uhuru, uhuru au uwezo.
Haya, andika maana ya fursa. Fursa ni mazingira rafiki ya kufanya jambo. Fursa ni nini jamani? Mazingira rafiki ya kufanya jambo.
Mazingira rafiki.
Ya kufanya jambo lolote lile.
Mwalimu, ianze mwanzo tena.
Tujitahidi tuwe tunaandika haraka. Mazingira rafiki ya kufanya jambo. Basi ndio maana nini? Ya fursa. Nani hajaelewa? Mazingira rafiki ya kufanya jambo. Nani hajaelewa? Nani hajaelewa?
Mie sijaelewa
Nini hujaelewa?
hayo mazingira ya urafiki,
Yaani ni bora useme hujaelewa kuliko kunyamaza. Tumeelewana? Sababu kila ukilimbikiza mengi ulikuwa hujaelewa, utakuwa huelewi tuendapo. Kwa nikiuliza, hata kama sijauliza, ikiwa wewe hujaelewa, uliza. Sababu siwezi nikakumbuka kila kitu kwamba niulize kama watu wameelewa au hawajaelewa. Tupo hapa kwa ajili ya kumfahamisha kila mmoja ili tuende tuyatatue matatizo tulionayo. Kwa hiyo hujaelewa wapi?
hayo mazingira ya urafiki,
Sio urafiki. Mazingira rafiki, sio urafiki.
hayo mazingira rafiki, hayo mazingira rafiki, mazingira rafiki kufanya jambo rafiki.
Umeandika mazingira rafiki. Unajua maana ya rafiki? Nini maana?
Ni mtu wa karibu ambaye utakuwa naye kwa kila utakalolifanya.
Tunaelewana jamani? Ni mtu wa karibu ambaye utamshirikisha katika kila jambo. Na mazingira hivyo hivyo yaweza yakawa rafiki na yasiwe rafiki. Tujalie baina ya kaka yako na dada yako, waweza ukajikuta kati yao kuna mmoja yupo jirani sana na wewe na mwingine hampo jirani sana, hamuelewani. Tumeelewana jamani? Ye kila unalolifanya yani kana kwamba yani humpendezi yani. Tumeelewana? Na utajikuta umekuwa mbali naye.
Na
Mazingira rafiki ni yepi? Ni kwamba waweza ukataka kulifanya jambo na ukalifanya kwa wepesi bila changamoto yoyote. Si tunajua maana changamoto? Changamoto maana gani?
vikwazo, changamoto, vikwazo.
Tunaelewana jamani? Hapa nilivyosema Changamoto ina maana gani kwanza? Ina maana ngapi?
Kwa hapo maana mbili, kwa hapo
Mbili.
Nini na nini?
uliposema wewe ni changamoto.
Vikwazo.
Hapa niliposema ina maana gani?
Ni vikwazo.
Katika kufanya jambo ambalo ulisikia.
Tumeelewana jamani? Hapa niliyoitaja siyo maana nyingine zaidi ya kikwazo. Mazingira rafiki ni unafanya jambo bila kuwa na kikwazo chochote. Ndio mazingira rafiki. Kwa hiyo uwe unatizama kabla ya kulifanya jambo. Je, hili ninalotaka kulifanya, haya mazingira ni rafiki? Ni rafiki? Tumeelewana jamani? Na wengi tunakuwa tunafanya mambo yetu bila kuzingatia ni fursa au si fursa. Ndio tunakuwa tunaharibikiwa sana. Mtani wa radhi, ndoa nyingi za Zanzibar zinakufa sana ajili ya kuwa ndoa zenyewe zinakuwa zinafanywa katika mazingira ambayo sio rafiki. Kivipi? Nani atatupatia mfano? Si mmeshajua mazingira rafiki? Miongoni mwa vitu vinavyochangia ni kwamba mchumba anakuwa wa baba. Tumeelewana? Mwenye kuolewa ni mtu mwingine, aliyeleta mchumba ni mwingine. Tumeelewana jamani? Na bahati mbaya ukaambiwa mchumba ndio huyo huyo. Kumbe hutizami, hutufanya nini, hutufanya nini, ukajikuta umeolewa. Basi mkienda kukifa huko mbele ya safari, vikija vikwazo ukashindwa namna ya kuvistahimilia. Yaani sababu mchumba alikuwa sio wako. Haraka unafanya nini? Unaamua bora kuachika. Na kinyume chake pia, hata mwanamume pia huletewa mchumba mke. Wazee wanamwambia utaenda kumuoa yule. Sijui mmeelewa mazingira rafiki maana yake. Waweza ukawa na jambo hili hili hapa ukalizungumza au ukalifanya ukafahamika. Hili hili ukalipeleka kwingine ukalifanya na usifahamike. Sababu gani? Hapa ilikuwa mazingira rafiki na kule sio mazingira rafiki. Mfano kama Zanzibar hapa, ni jambo gani ambalo likifanywa hapa mazingira sio rafiki? Nani atatusaidia?
Kama kuua, kama tuseme kama mtoto kaiba ukamchoma moto.
Siko niliwaelekea, lakini huo mfano watu watakuwa hawaelewi, ingawa yaani huo mfano nisikilize, kopote duniani huwezi ukalifanya ukakubalika. Mimi nataka jambo ambalo kwa hapa Zanzibar mazingira sio rafiki, lakini kwengine mazingira ni rafiki. Umenipata? Lakini ulilolileta duniani kote hilo jambo sio rafiki. Umchome mtoto kwa kuwa ameiba, hata kumchoma bila kuiba kwa kosa jingine lolote ile hapa. Toa mfano ambao mazingira sio rafiki Zanzibar, lakini kwengine waweza kulifanya.
Kidini labda mihadhara kufanyika mbalimbali,
Mazingira sio rafiki.
sio rafiki kwa wengine.
Mbona unaanza kukimbia? Mimi nataka, lengo langu kukaa na nyinyi ni kukujenga ujiamini. Mjue kwamba mna fikra nyingi sana, lakini kuto kujiamini waweza ukajikuta hufanyi jambo sababu hujiamini.
Yeah.
Na kujiamini kwenyewe ujue sababu ya wewe kulifanya, faida zake kama zipo na madhara yake kama yapo, kiasi ambacho kwamba mtu akikwambia usifanye hili fanya lile, waweza ukafanya nini? Ukamkinaisha kwamba hili ni bora kuliko lile kwa sababu kadha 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 kadha. Mimi nataka kila mmoja wetu akitoka hapa ajiamini. Na wengi tu tumekaa nao wameondoka, wamefanya nini? Wamejiamini. Wewe ni mwanadamu na yule mwenzako ni mwanadamu. Kwa nini maisha yako umkabidhi mtu mwingine wakati yeye mwanadamu na wewe mwanadamu?
Mwingine
Ni kubadilishana mawazo tu katika mambo. Nani atatupatia?
mfano kama kwetu sisi alikuwa halikubaliki, Kama kutoa mimba vile.
Tumeelewana jamani? Kutoa mimba, mazingira sio rafiki Zanzibar, hakuna mtu atakuchekea, hakuna mtu atakukubalia. Lakini bara ni jambo la kawaida, mazingira ni rafiki huko bara. Umalaya, tumeelewana? Mazingira ni rafiki wapi? Bara. Zanzibar mazingira sio rafiki. Tumeelewana? Ni lipi ambalo mazingira ni rafiki Zanzibar, bara mazingira sio rafiki?
Kuoa mke zaidi ya mmoja.
Hapana. Si kikwazo bara pia.
Hijabu je?
Ndiyo. Mazingira sio rafiki bara.
Nini?
Bara, hijabu, umevaa shungi nini, watu wanakushangaa. Tumeelewana jamani? Wanashindwa kukuvua lakini wangetamani kufanya kukuvua. Mumeelewa mazingira rafiki na mazingira ambayo sio rafiki? Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Haya. Tuingie kwenye pointi. Jana tulisema maana ya nani ya ujasiriamali ni nini? Tulitoa maana ngapi? Toa ya kwanza, ya pili, toa ya tatu. Usichelewe, usisome. Kumbe hujanielewa?
Ujasiriamali.
Kuna waliosema ujasiriamali ni biashara ndogondogo ambazo anazifanya raia wa kawaida ili kujikwamua kimaisha.
Ile ya tatu. Ujasiriamali ni jambo lolote analoweza kulifanya mtu kwa ajili ya kujipatia mahitaji yake na pasi kuhofia hasara.
Aha. Ya tatu.
Ujasiriamali ni jambo lolote ambalo binadamu anaweza kulifanya ili
Ujasiriamali ni jambo lolote ambalo mwanadamu anaweza kulifanya aliyeajiriwa au asiyeajiriwa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake.
Tulisema ipi ni bora?
Ya tatu,
Ya tatu, ujasiriamali.
Itaje.
Ya tatu.
bila kuhofia hasara.
Ya tatu ndani ya daftari, lakini sio ya tatu katika mlioandaa. Kwa hiyo unahitaji kabisa, sababu anayekusikiliza atafikiria ya tatu ni hiyo ambayo umeitaja wewe.
Ya tatu,
Tumeelewana jamani? Ni ipi aliyoitaja? Nani aliyeitaja? Tumeelewana jamani? Andika ya nne. Changamka.
China fursa hapo.
Hapana, kwenye maana. If sijakuelewe.
Kuna itabidi tuzichanganye baadaye, kwa sababu ndo tumeandika hiyo sasa hivi.
Lakini si mnajua kwamba hii ni fursa mliniparaganya jana tukaiacha. Ipo kwenye fursa kule.
Kwa hiyo ile inaingia kwenye msamiati.
Ipo kwenye msamiati ndio. Fursa si ni ya msamiati.
Basi itabidi tupange tena baadaye.
Si tatizo. Tupo pamoja jamani. Uwe unajua jambo gani linahusiana na nini na nini. Nilikuwa nimeshakuelezeni kwamba ipo kwenye msamiati tuliuacha. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hii tunaoiandika ni nini?
Ujasiriamali.
Maana
Sio ujasiriamali, ni maana ujasiriamali.
Maana ya ujasiriamali
Wamesema moja ya maana ujasiriamali ni ile ya tatu. Ya tatu umesemaje?
kufanya biashara bila kuhofia kula hasara
ujasiriamali ni
Sio kufanya biashara jamani.
au kufanya jambo
Ni kulifanya jambo lolote lile kwa ajili ya kujikwamua kimaisha.
Kufanya jambo
ili kutohofia
bila kuhofia hasara. Jamani, ujasiriamali sio biashara, tulikuambieni. Haina uhusiano na nini? Na biashara. Ujasiriamali ni kujikwamua katika lolote lile, lakini linalozingatiwa ni kiuchumi. Tumeelewana jamani? Linalozingatiwa ni kiuchumi. Uchumi hautokani na biashara tu, kuna mengi. Andika, ujasiriamali ni kulifanya lolote lile kwa lengo la kujikwamua bila kuhofia hasara.
Ni kulifanya lolote Fanya lolote,
Unaandika taratibu, utachelewa sana.
ni kulifanya lolote
Mimi nitakuwa naendelea na wewe unaruka nafasi. Tumeelewana? Utajazia wapi mkitoka hapo? Tumeelewana jamani?
lolote lile.
Ukae makini, yani jaribu kuhudhuria darasani, sababu mambo ni mengi. Ujasiriamali ni kulifanya jambo lolote
Mhm.
kwa lengo la kujikwamua bila kuhofia hasara.
Kwa lengo la
Bila kuhofia nini? Hasara. Lakini lazima
Lazima
kufanya utafiti wa kishule wa lile unalolifanya. Nani hajaelewa tofauti ya hii na ile ya tatu nini? Changamkeni.
Ni utafiti, ni tofauti.
Tumeelewana? Ufanye utafiti, ndiyo kweli, usihofie hasara, lakini utangulize nini? Utafiti. Sio kwamba tu unafanya mimi si hofu hasara, ukajifanyia tu bila hata kuchunguza. Tumeelewana? Ndio akasema ipo haja mtu achunguze, sababu kuna mambo mengine asingeyafanya kabisa mtu, sababu inaonesha wazi kwamba huyu ataingia kwenye hasara. Tumeelewana? Lakini kuna mengine ambayo kwamba unaona kwamba hapa yawezekana upo katika au hasara au ukafaidika. Tumeelewana? Sasa ukaanza kuogopa kwamba madam. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hawa wanasema ujasiriamali. Mjasiriamali ni yule mwenye kulifanya jambo lolote kwa lengo la kujikwamua, akawa hajahofia hasara, na kabla ya hapo alishafanya utafiti wa kishule. Tumeelewana jamani? Haya, tuingie katika pointi nyingine. Umuhimu wa ujasiriamali. Kichwa cha habari hicho. Hii ni namba ngapi?
umuhimu wa nini?
Wa ujasiriamali. Namba ngapi hii?
Namba tatu. Tatu itakuwa.
Tatu. Kichoro. Kutokana na hali ya kiuchumi duniani kuja ikazorota, basi mashirika ya kiuchumi duniani Yamekuwa yakitoa nasaha. Yamekuwa yakitoa nasaha kuziendea serikali zote duniani.
Hiyo sehemu yangu irejee.
Mesemaje jamani?
Kuziendea nini?
Kuziendea serikali zote duniani.
Mjitahidi kuandika haraka.
Yamekuwa yakitoa.
Yamekuwa yakitoa nasaha kuziendea serikali zote duniani.
Yamekuwa yakitoa nasaha
Tatizo sio kurejea, tatizo ni muda. Naweza nikarejea lakini ni muda. Msije ukafikiria nachoka, hapana.
Kuziendea serikali zote duniani.
Muda, tuende haraka, jitahidi kuandika haraka. Ndio maana tukasema form 2 hawezi kushiriki. Ndio maana tukasema darasa la 6 hawezi kushiriki, sababu ni kwenda haraka. Ehe. Neno la mwisho umeandika nini?
duniani.
Duniani.
Serikali zote duniani
Tumeelewana? Kuwahimiza raia wake kupitia mafunzo ya ujasiriamali. Nani atatueleza kwa nini hizo nasaha wazitoe? Kulaifa. Kwa nini haya mashirika ya kiuchumi yatoe hizo nasaha?
Haya nini?
Jibu wewe. Inaonekana Hulaifa alikuwa nyumbani.
Kwa sababu ili wapate kwa sababu wapate wananchi yao kujikwamua kimaisha.
Tumeelewana jamani? Maana kuna matatizo mengine serikali haiwezi ikayatatua. Wanayatatua raia wenyewe. Sasa kupunguza lawama, serikali kulaumiwa, ndio hawa wanauchumi wanatoa nasaha kuzipatia serikali zote duniani. Hawa wahimizwe, wahimizeni raia wenu kupata mafunzo ya nini? Ya ujasiriamali. Bali zipo serikali zinakuwa zinatafuta misaada kwa ajili ya kuendesha mafunzo nini? Mafunzo gani? Ya ujasiriamali. Bali kazi hasa ya wabunge hawa, tumeelewana jamani, ilikuwa ni hiyo. Na wapo alhamdulillah wenye kufanya vitu kama hivyo. Sababu nilisikia jimbo la Mtoni pale, sijui ni mbunge au nani, alienda kuita wajasiriamali wakufunzi kutoka bara. Walikaa pale miezi 4, wana treni watu kutengeneza sabuni. Hamkupata hizo habari
Ndio, Basra.
Mtoni?
Basra sijui.
Eh?
kupitia darsa, ndio
Basra sijui huko Basra.
Wewe sio kama Mtoni? Ukusikia hapo mafunzo hayo?
walikuwa na nimesikia walikuwa wanapitia sana kupitia madarsa, lakini
Nimesikia kule Basra.
Ilikuwa
madarsa yani walikuwa wanafundishia kwa yani kwa vile vikundi vya darsa.
walikuwa wanafundisha kupitia vikundi vya darasa. Sababu ndio walioko. Kuwapata watu haraka ni kuwatafuta wale waliowahi kukushanyika, na waliowahi kukushanyika ni jumuiya au darasa. Tumeelewana jamani? Nilipata hizo habari. Ni mbunge gani?
Mwakilishi nao.
Mwakilishe. Nilisikia ni Mazrui. Tumeelewana jamani? Aliwachukua vijana bara. Na katika waliofaidika na mafunzo hayo ni mwanafunzi wangu mie. Nilimkuta hapo darajani auza sabuni za kutengeneza mwenyewe. Nikamuuliza, hizi umejifundisha wapi? Akanieleza mwakilishi wetu Alituletea vijana kutoka bara wakaja wakatufundisha, sijui miezi 3, sijui miezi 4, kitu kama hicho. Hiyo ndio kazi ya wabunge. Hiyo ndio kazi ya hao waliosimamia serikali za mitaa. Tumeelewana jamani? Haya, weka kichoro cha pili. Kutokana na watu wengi kuhofia kufukuzwa makazini, wamependelea sana kuwa wajiajiri wenyewe.